Ni kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa YouTube channel ya Mzee wa Yesu, tunakutana katika shuhuda mbalimbali ambazo zinakuwa zinasimuliwa na wale wote ambao wameweza kufika katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Kumbuka tu kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu lipo ndani ya Tanzania, lakini vile vile limetapakaa katika mataifa mbalimbali ikiwemo nchini Kenya. Na hii leo tunakwenda kupata ushuhuda kutoka kule Kenya. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, twende pamoja. Na kutoka code number ya +254 nchini Kenya niko na kuhani wa Kristo ambaye atajitambulisha jina lake na tutaongea mengi mimi na yeye kuhusiana na kile ambacho Yesu Kristo ni ndiye Jehova ameweza kumtendea katika maisha yake. Kuhani wa Kristo, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Mtazamaji anapenda kujua kwamba unatokea Kenya katika eneo gani?
Mimi mwenyewe niko Nairobi, ndio kituo changu, sehemu cha Kayole. Kayole iko sehemu ya sub county ya Embakasi. Lakini kuzaliwa nimezaliwa Busia County, kule boda kuelekea Uganda. Amina.
Kutoka kule Kenya sasa hivi kampeni za uchaguzi zinaendelea, hali ya joto la kampeni ikoje hasa kule?
Siasa ya Kenya kwa kawaida huwa na changamoto zake, huwa ni joto kiasi, lakini kama kanisa sisi tunaombea kwamba yeyote yule atakayeshinda ndio tutakayeenda naye.
Na kwa kawaida jinsi mambo yanavyokwenda sasa hivi ukilinganisha na uchaguzi uliopita, hali ya kampeni zina tofauti pengine na zile zilizopita?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona rais anaunga kiongozi wa upinzani. Na hapo hapo kuna naibu wake ambaye anagombea lakini rais hajamuunga mkono. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana. Lakini kwa kawaida kiongozi wa taifa huwa anaunga yule ambaye yuko naye serikalini. Lakini hii ni kitu ambacho kimetokea kwa namna nyingine tofauti sana. Na sisi wenyewe tunashangaa kwamba rais akaenda kaunga mtu wa upinzani, na mtu wa upinzani anashikana na serikali, na mtu wa ndani ya serikali anaenda anakuwa kama mtu wa upinzani. Asante.
Yeah. Hiyo ni kwa uchache kidogo tumeanza kupata uzoefu kidogo kuhusiana na siasa za Kenya jinsi zinavyokwenda na utofauti ambayo umekuwepo. Lakini turudi kwenye yale yanayohusu kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship na kule ambako kuhani wa Kristo ambaye tuko naye alikotolewa na Yesu Kristo ni ndiye Jehova mpaka pale alipofikia. Majina yako pengine tungependa kuyafahamu.
Asante sana. Mimi naitwa Samuel Ezekiel Mujaro, mzaliwa wa Kenya, sehemu za Busia County. Nimelelewa kule, nimesomea kule, lakini kazi ndio nikaja nikahamia Nairobi. Huko ndio nilikutana na mzee wa Yesu Nabii Mlilege Mkombo mwaka 2006 mwezi wa pili, nikikumbuka kwenye kumbukumbu zangu vizuri. Kipindi hicho ndio mara yake ya kwanza amekuja Kenya kuanza kutangaza Yesu ni ndiye Jehova. Wakati hiyo alikuwa anasema Yesu ndiye Mungu kipindi hicho. Basi wakati tulionana naye ndiye akaniambia, Samuel, tunaenda nawe Mbeya. Kwa hivyo tukahamia Mbeya, tukaishi naye miaka mitatu hivi, au miaka miwili na miezi kuelekea miaka mitatu, nikiishi kwake nyumbani. Akawa akinifundisha imani ya kimitume kwamba Yesu ndiye Mungu na Mungu mmoja tu. Amina.
Amina. Na wakati mnakutana umeeleza kwamba ilikuwa ni mara yake ya kwanza, na kwa mara ya kwanza anakutana na wewe, ulikuwa pengine una tatizo lolote la kiroho ambalo mara baada ya kusikia ujio wake nchini Kenya lilikusukuma kwenda kukutana naye au kupata huduma kutoka kwake?
Kwa kweli kipindi hicho mimi nilikuwa na matatizo ya ulevi. Nilikuwa mlevi kiasi, sio chakari, lakini nilikuwa nalewa sana. Lakini baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu, ile kiu ya pombe ilikatika hivyo tu. Na mpaka leo nashuhudia kwamba familia yangu kule nilikozaliwa, sisi tuna shida sana ya ulevi. Na mimi kwa wakati tu nilipoonana naye, hiyo ulevi ikaniishia hivyo mpaka leo.
Kwa namna gani ulevi, japo umesema ilikuwa si ulevi chakari, ulikuwa unaathiri hali yako ya kiuchumi hasa na familia kwa ujumla?
Ulevi kwa kawaida lazima utumie hela. Kwa kawaida lazima ili upate pombe lazima ununue. Kwa hivyo ilikuwa inaniathiri sana.
Nikipata hela tu, kitu cha kwanza nikiamka asubuhi, sikumbuka hata kunywa chai, sikumbuki kwenda shughuli zingine, lazima ninywe ndio niende shughuli zingine. Kwa hivyo nilikaona kwamba ilikuwa inanipunguza kwanza kiuchumi sana. Lakini wakati niliona na mtumishi wa Mungu, ile hali ikabadilika. Kwa hivyo sasa hivi nikiwa nimepata hela zangu, napanga mipango zangu za maendeleo.
Kuna wakati ambao ulevi ulisababisha migogoro ndani ya familia yako?
Amna, lakini kwa kweli inavunja. Kwa sababu kuna vitu vingi sana unataka kufanya ya maendeleo. Unawaza, unafikiria, lakini wakati unashika tu hela hivi, mawazo ya kufanya maendeleo inaisha. Unakumbuka kwanza wache unywe kidogo, kumbe ukiingia kule unajikuta kitambo utoke, unajikuta kwamba umetumia hela yote, labda mshahara nzima imeishia kule. Sasa ilikuwa inanitatiza sana ile jambo.
Kuna tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo lilifanyia maamuzi kutokana na ulevi, ambalo baada ya ulevi kuwa umekatika ukaona sasa kwamba ulevi umekuwa ni tatizo na inatakiwa ni utafutie tiba?
Baada ya mtumishi wa Mungu kunihubiria mambo ya Yesu ndiye Mungu, wakati huo nikaona kwamba kumbe hii ndio dawa ambayo nilikuwa nahitaji kwa siku nyingi. Na kwa kawaida sisi kama Wateso, mimi ni mzaliwa wa kabila la Teso. Sisi Wateso, mtoto kupewa jina, huwezi kupewa jina bila mtoto kulamba pombe ama kuwekwa pombe kwenye tone la pombe kwenye ulimi. Sasa mtoto kwa kawaida lazima amepitishwa kinywaji kwenye kinywa chake ndipo apewe jina. Sasa ile ilikuwa kama ni majina ya kimizimu hivi. Sasa yale mizimu kumbe yanadai, unapokunywa kumbe yanadai, unapokunywa kumbe sio wewe. Kuna nguvu zingine ambazo zinadai mpaka unywe ndipo usipumzike.
Vipi ikitokea mtoto wakati wanataka kumdondeshea tone la pombe akagoma pengine kufungua ulimi, wanamlazimisha au inakuwaje?
Huwa wanaweka kwenye kidole alafu wanamguzisha kwenye ulimi. Hata kama amegoma, mtoto akigoma wanajua amekataa hilo jina. Watabadilisha jina. Wataweka tena mara ya pili, utaona mtoto ametabasamu. Wanajua ameitikia. Sasa ile ni namna ya moja ya kupea na mtoto majina kwa kabila ya kwetu. Ndio.
Kwa na wewe ulifanyiwa mila hiyo, na ndio maana ukawa unakunywa pombe pia.
Lazima.
Kwa ujumla Wateso, kunywa pombe ni kitu cha kawaida, na pengine ikitokea mtoto au mtu ndani ya kabila hilo hanywi pombe wanaweza kumshangaa.
Itakuwa mshangao sana. Kwa sababu kwa kawaida hakuna mtoto anaweza pewa jina bila tone la pombe kwa ulimi wake. Watoto wote kwa kawaida.
Sawa, hatimaye umekutana na Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Safari imeanza kutoka Kenya kuelekea jijini Mbeya, na baadaye ilikuwaje hapo mara baada ya kuwa umefika Mbeya na kukaa almost zaidi ya miaka miwili na nusu hivi, baada ya hapo ikaweje?
Baada ya hapo, kipindi hicho tulikuwa na matatizo kidogo, changamoto kidogo upande wa Nairobi. Tulikuwa nang'ang'ana kusajili kanisa la House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship Church. Mzee wa Yesu kipindi cha kwanza alipokuja Kenya, aliweza kupata wachungaji 75. Sasa hao wachungaji wote waliwekwa chini ya mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Dan Elungata. Sasa Dan Elungata akawa na matatizo ya usajili wa kanisa. Sababu wale wachungaji badala ya kumsaidia wakaenda wakamzuia ile cheti serikalini. Sasa wakati nilitoka Mbeya kurudi Nairobi ndio nikapata na hiyo changamoto. Nikashikana na Dani ndio tukasajili kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church Kenya. Ikawa kwamba ni makanisa ya Kenya na Tanzania, ikawa kama kanisa moja iko chini ya Mzee wa Yesu, na naye kulikuwa na askofu mwingine kutoka Kongo, naye vile vile alikuwa asajili kanisa jina kama hilo, House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Sasa hizi makanisa zote walikuwa wamo chini ya Mzee wa Yesu. Amina.
Na sasa hivi kwa jumla huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kule Kenya, hususan Nairobi ambako unahudumia wewe, inakwendaje?
Kwa kipindi baada ya Dani kuondoka na ile kanisa, mzee akasajili kanisa upya Sasa hivi kanisa Kenya haitwi House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Inaitwa Mkombo au Mkombozi House of Prayer Christian Church. Baada ya kusajili kanisa, headquarters yake au makao makuu ipo sehemu ya Mwingi mjini, na kuna kitawi ndogo Kitengela. Mzee amenunua ardhi na amejenga kanisa kubwa. Nairobi ndio tumefungua majuzi, hatujakaa sana, tuko na mwezi mmoja ndio nimefungua hicho kituo hapo sehemu ya Kayole.
Na mapokezi ya wakazi pale yamekuwaje kwa
Mapokezi ya huduma ya Mzee wa Yesu ni mapokezi, ni kanisa moja tofauti sana. Kwa sababu gani? Mzee wa Yesu ana huduma, ana karama ya uponyaji. Sasa wengi ambao tulipokea ni watu ambao walikuwa na mahitaji yao, matatizo yao. Sasa tuliwahudumia kwa namna hiyo kwamba walikuwa na mahitaji, tukawaombea. Baada ya kuombea, wakasema sisi tunataka tufungue kanisa. Hapo mbeleni tulikuwa tunawahudumia tu kwa manyumba zao kuanzia mwaka jana mwezi wa 6. Sasa baada ya kuona kwamba wanapokea uponyaji, wakasema sisi hili kanisa tunataka hapa. Ndio sasa tukafungua. Baada ya kufungua, mzee akaniita huku kwamba nije kwanza makao makuu nipate maelekezo zaidi. Na labda kutoka hapo sasa nikirudi mambo mengine ya mlipuko kubwa itatokea. Lakini nimepata ushuhuda jana kutoka kwa yule nilimwachia kule aendeshe, mtumishi Elisha. Yeye ndiye alikuwa upande wa Mwingi, yeye ni mzaliwa hapa hapa Tanzania, upande wa Bukoba huko ndiye nimemwacha. Amenipigia simu kwamba kanisa limejaa, limefurika watu. Sasa Mzee wa Yesu, sasa hivi tuna mpango ya kununua eneo, lakini tutasonga kwanza tutafute eneo kubwa mahali tunaweza kuhudumia watu. Sababu pale tulikuwa tunahudumia watu pamekuwa padogo. Kutoka Jumapili watu walifurika paka nje, akashindwa hata namna ya kuhudumia watu. Lakini jana nikipiga simu walikuwa kwenye mikakati ya kutafuta eneo kubwa mahali wanaweza kuhudumia wagonjwa mbalimbali. Asante.
Shukrani sana. Kwa kifupi tumepata kusikia vitu vitatu kwa wakati mmoja: historia ya kuhani wa Kristo, lakini vile vile changamoto ambayo kanisa ilipitia na usajili wa kanisa hivi sasa, pamoja na namna huduma ambavyo inakwenda kule Nairobi. Na taarifa njema ni kwamba eneo halitoshi na mpango uliopo ni kuhakikisha linapatikana eneo lingine kwa ajili ya kuhakikisha huduma inakwenda vizuri. Na hii si nyingine ni huduma ya kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Endelea kufuatilia kurasa za mitandao ya kijamii za Mzee wa Yesu, lakini vile vile YouTube channel ya Mzee wa Yesu ili usipitwe na shuhuda mbalimbali pamoja na ibada za Jumatano, Ijumaa kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni, lakini vile vile ibada ya Jumapili kuanzia majira ya saa 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Ibrahim Rajala na Roho Mtakatifu.